Jana nilifanikiwa kuwa na mazungumzo kwa njia ya simu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Bwana Dmytro Kuleba ili kuona jinsi gani wanaweza kutusaidia kuwaondoa wanafunzi raia wa Tanzania waliokuwa wamekwama katika chuo cha taifa cha Sumy. Mazungumzo kati yangu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine yamewezesha kuondoa kundi la mwisho la wanafunzi 32 waliokuwa wamekwama katika chuo hicho cha Sumy ambao wameondoka Ukraine tarehe 8 Machi 2022 kwa njia ya basi kuelekea mji ujulikanao kama Poltava, ambao kutoka mji huo watachukua train kuelekea mji mwingine ambao unaitwa Lviv na hatimaye kutoka nchini Ukraine kupitia mipaka ya nchi za Hungary na Poland. Jana nilifanikiwa kuwa na mazungumzo kwa njia ya simu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Bwana Dmytro Kuleba ili kuona jinsi gani wanaweza kutusaidia kuwaondoa wanafunzi raia wa Tanzania waliokuwa wamekwama katika chuo cha taifa cha Sumy. Mazungumzo kati yangu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine yamewezesha kuondoa kundi la mwisho la wanafunzi 32 waliokuwa wamekwama katika chuo hicho cha Sumy ambao wameondoka Ukraine tarehe 8 Machi 2022 kwa njia ya basi kuelekea mji ujulikanao kama Poltava, ambao kutoka mji huo watachukua train kuelekea mji mwingine ambao unaitwa Lviv na hatimaye kutoka nchini Ukraine kupitia mipaka ya nchi za Hungary na Poland.